Kwa jina anaitwa Charles Maguzu, ni afisa michezo mwandamizi kutoka Baraza la Michezo la Taifa BMT. Kwanza kabisa tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumsaidia kijana wetu Simbu kuweza kushinda mashindano haya ya dunia. Lakini kubwa zaidi tunapongeza sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kuendelea kuvilea vipaji vya wanamichezo katika kambi za jeshi ambazo ziko hapa nchini. Lakini pia tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kuwekeza katika michezo na hatimaye kupatikana wanariadha wazuri kama hawa. Binafsi kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa BMT, ningependa kuwaomba Watanzania wavae uzalendo katika nafsi zao. Wanapopata fursa ya kwenda kuwakilisha nchi kwenye jambo lolote lile, wavae uzalendo, walitumikie taifa kwa kufanya ile tukio kwa moyo wa dhati kabisa. Alichokifanya Simbu, alikunywa maji ya bendera. Alikuwa anakimbia huko anaiona Tanzania iko kwenye nafsi yake, anaiona machoni pake, na ndio maana ameweza kushinda. Mtanzania yoyote mwanamichezo akipata fursa ya kuwakilisha nchi yetu, abebe nia ya dhati ya kulinda heshima ya taifa letu. Leo hii Dar es Salaam imesimama kwa sababu ya Simbu, sio kwa sababu Simbu ni kijana Mtanzania, hapana, kwa sababu alibeba uzalendo wa kubeba bendera ya taifa tulipomtuma nje ya mipaka ya nchi yetu. Utakapotaka kuiheshimisha Tanzania, lazima ujitoe kwa jasho na damu. Simbu amejitoa, Watanzania wengine wafuate nyayo zake, wana michezo wengine, michezo yote wafuate nyayo za Simbu ili kuleta heshima ya taifa letu. Baraza la Michezo la Taifa BMT, tukiwa na dhamana kubwa ya kulea vipaji na michezo hapa nchini, tutaendelea kushirikiana na michezo wote kuhakikisha kwamba wana michezo kama wenye moyo kama Simbu tunakuwa nao bega kwa bega kwa ajili ya kuleta heshima kwa taifa letu, na hatutaacha kuwasaidia kwa lolote watakalohitaji.
Mimi naitwa Roger John Steven, ni rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania. Mimi kama rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania, kwanza binafsi niwapongeze Watanzania wote, lakini niwashukuru pia Watanzania wote kwa maombi yao. Lakini vile vile niseme tu kwamba medali ya Simbu sasa iwe kichocheo cha Watanzania wote kuja kuwekeza kwenye riadha na hasa kwenye programu ya watoto na vijana. Na sasa moja ya mipango yetu ni kuanza kuwekeza kwenye programu ya vijana na programu ya watoto ili baadaye kuwe na vijana ambao watakuja kumrithi Alphonce Simbu, lakini vile vile kumrithi kama kina Gabriel Geay. Na ni waombe wa Tanzania kwamba sasa tuje tuwekeze kwenye riadha. Riadha ndio mchezo pekee ambao unakuja unaleta heshima kwa taifa letu. Mmeona wakati tunaondoka tulisema kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano haya, tunaenda kuweka historia kwa sababu tumejiandaa vizuri. Sio lazima tuwe na timu kubwa. Nilisema mtu mmoja kwenye riadha ni timu ya taifa na mmeona matokeo yaliyotokea. Kwa hiyo twendeni leo tukawekeza. Hata mtu mmoja ukiwekeza kwa mtu mmoja, kesho anakuja kuitangaza taifa. Kwa hiyo hii ni medali pekee kwa taifa letu. Hatujawahi kuwa na medali ya dhahabu katika mashindano ya riadha ya dunia. Na ukilinganisha kama ni kwenye mpira wa miguu, hii ndio kombe la dunia. Sasa Tanzania leo kwenye riadha tunajiita sisi ni Argentina, sisi ni Brazil. Sasa ukiangalia kwenye standing tables za Afrika tuko nafasi ya 3 rank toka kwa wanachama 206 wa shirikisho la riadha duniani. Kwa hiyo ni heshima kubwa, lakini zaidi ya watu bilioni 2 wamefuatilia michezo ile, wamejua leo Tanzania iko wapi. Kwa hiyo kupitia riadha sasa pia tumetangaza nchi yetu, watu wamejua Tanzania, lakini tutapata pia watalii wengi kupitia mchezo wetu wa riadha. Kwa hiyo sasa tuje kwenye riadha, tuwekeze kwenye mchezo wetu wa riadha.